Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Warzuqna tilawatahu ana al-layli wa ana an-nahar. Waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ama baad, katika aya tulizosoma jana kuanzia aya ya 63 na kwenda juu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. Maneno haya ya wachawi wakimpa nguvu, wakiipa nguvu maneno yani maneno ya Firaun waliposema in hadhani, hakika hasa hawa ni wachawi wawili wamekuja, wanataka nini? Kukutoeni, wanataka kukutoeni, yukhrijakum, yani sasa wanarejesha mpira kwa watu wake Firaun. Mwanzo wakiwatuma na kuwatesa, sasa hivi wanataka sapoti yao, waungane na yeye mkono katika jambo hili, kwa sababu aliokuja naye Musa hii sasa manake inatetemesha na kutikisa ufalme wangu wote hapa. Yani tizama jambo dogo tu, kauli ya maneno mawili matatu ya Musa na Harun waliokuja yamembabaisha Firaun, hajui aseme nini. Unahisi kwamba ufalme unaregarega. Sasa hivi tokea lini ukarudi kwa watu wako ukaambia tazameni hata kukutoeni mjini? Mwanzo ulikuwa ana rabbukumul ala ma alimtu min ilahi ghairi, leo maneno yameshageuka. Kwa hivyo hata kukutoeni na kukubadilisheni mila zenu nzuri nzuri zilizokuwa za kupigiwa mfano, bitariqatikum almuthla, kupigiwa mfano. Sasa halafu tena wakaanza wenyewe kwa wenyewe wachawi, faajmiu kaidakum thumma atu safa, kusanyeni hila zenu zote, ikisha mje mstari moja, kitu kimoja, kauli moja, nguvu moja. Naona manake safa hapa kitu safa. Waqad aflaha alyawma, kama mtakuwa hivyo basi ujue kwamba qad aflaha alyawma man ista'la, bila shaka atafuzu yule ambaye atakayekuwa juu, atakayeshinda. Aflaha wasta'la hapa wengi wametafsiri kama maana moja, kufaulu na kufuzu. Lakini fauli hadha aflaha, asli yake neno alfalah, analima anaotesha kitu apate kuvuna baadaye, anatoa nguvu zake kwa ajili apate faida yake baadaye, mavuno yake. Unatoa nguvu zako na kumwabudu Mola kwa ajili upate starehe za milele peponi. Kwa hivyo unaitwa anta qad aflaha almu'minun, waumini wamefuzu, wamefaulu, wamepata pepo. Limetumika istiara neno falah katika kulima na kuvuna. Basi wewe unalima duniani, muumini wewe unavuna starehe za milele peponi insha Allah. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Qad aflaha almu'minun. Kwa hivyo qad aflaha bimaana kufaulu katika jambo lolote. Hapa hakuna peponi, hapa qad aflaha nini? Katika kupita kupambana na huyu mchawi mkubwa alikuja yeye na nduguye hapa. Anakusudia nani? Musa na Harun. Washatana baina al-iman wasihr wal-kufr washirk, tofauti kubwa baina iman na miujiza Mwenyezi Mungu na uchawi waliokuwa na wao. Sasa wao ndio uchawi, basi kila mtu mchawi manake anaona nafsi yake watu wengine sasa naye. Waqad aflaha al-yawma man ista'la. Sasa unavyoona kwamba wako kitu kimoja na nguvu. Leo tutapitia pitia katika aya mbalimbali za sura mbalimbali kuhusu nini, kuunganisha vipande vipande wa picha hii ya kisa cha Musa chote na ili tupate kuifahamu zaidi habari hii ya mapambano baina Musa na Firaun na wachawi wake. Qalu, wamesema.
Qalu ya Musa, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Unasemaje Musa? Je, unaonaje? Utatupa wewe kwanza au tutakuwa sisi wa kwanza kutupa? Lakini Musa kama tulivyoeleza jana hakuwa tayari, kwa sababu pale pale wale wanasema amri ya Mwenyezi Mungu ikilishuka, basi angesema la, mimi nazo. Na mahali amri ya Mwenyezi Mungu inakuja katika ile sekunde ile ya wakati wa utekelezaji. Wakati inna la mudrakun, watu haya watatukamata Firaun na jeshi lake kubwa, na sisi kidogo, na bahari mbele yetu, nyuma utakimbilia kwa adui. Tufanye qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi na Mola atakayeniongoza, siogope kabisa, mimi nakwenda kwa amri yake hapa. Wakati wanazidi kusogea, Musa piga fimbo bahari, inakuja wakati wake huo bahari ikapasuka ikagawika sehemu mbili, njia ya kupita. Hata wengine wakasema kwamba nini, kila njia, kila kabila ya watu 12 ana njia yake ya kupita. Si kwa kweli nasema jinsi ile upana wa nini kuwatosha wao kuvuka mbio mbio, sio ngoja wako mwingine nyuma, ngoja apitie hao alafu mwingine na kufika kule na jeshi la Firauni liko katikati. Aya, wameingia ndo wanapelekwa. Wao wanataka nini? Tumekusha kutoeni, tumekutoeni ili tukuangamizeni hapa katika bahari. Taib, akasema nini? Qala nini kasema Musa? Qala bal alqu, bali tupeni nyinyi, tupeni nyinyi. Sasa anasema fa basi, idha tahamaki, tunaona hibaluhum, kamba zao, wa isiyuhum, na fimbo zao. Fa basi tahamaki hapo hapo, idha tunaona hibaluhum wa isiyuhum, kamba zao na fimbo zao, yukhayalu ilayhi min sihrihim, yani anasema hapa zikaonekana mbele yake, yukhayalu ilayhi bisihrihi, yukhayalu ilayhi min sihrihim, kutokana na uchawi wao, annaha, ya kwamba kama kwamba nini, tasaa, kama kwamba zina nini, zinatembea zinakwenda. Yukhayalu ilayhim, kwa kila alohudhuria pale. Alkhayal ni kitu imagination, kitu sio cha hakika. Alkhayal walhaqiqa kinyume chake. Uhakika wa jambo ni actual thing, lakini alkhayal hii ni kitu ni imagination. Katika nini imagination inaweza kutafaka. Yukhayal, inapitikia wao kuona kama kwamba nini, ana tasaa asai kwenda, yani sai baina safa wal marwa, kaannaha tasaa, zinatembea zinakwenda huku na huku. Kwa nini? Kini macho wachawi, na wamekusanyika wachawi wengi hapa, yani kila pahala. Tena amechukua wachawi mahiri, watangu watake uchawi uchwara wachawi pembeni, wachawi kila fil madaini hashirin, nendeni kwa kusanya, wakusanyao wakakusanya katika miji yote, mijini, pita huku na mji na mji na wachawi wote wakusanyeni, na msisahau kijiji fulani wao ndo top wao katika uchawi wao, ndo waje wengi. Itakuwa kitu kama hivyo, sio? Wakusanye wote. Sasa Musa akasema qala bal alqu, walipotupa pale pale tahamaki, waone hibaluhum faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayalu ilayhi min sihrihim, inapitikia kuona kama kwamba kutokana na uchawi wao, annaha tas'a, kumbe haziendi. Ujanja wa uchawi wote hawezi kubadilisha kitu hakika wake kwa kingine, lakini anaweza kukufanya wewe kwa kiini macho ukaona kama kwamba kinacheza, kumbe hakichezi, kinakwenda kinatembea, kumbe hakitembei, kiko hali yake ile, fimbo fimbo, kamba kamba.
Kinyume na Musa, kwa sababu ya Musa sio ya uchawi. Fimbo ni fimbo, tupa kitupa joka ni joka la kweli, kwa sababu waliojiona ajabu kubwa si ile fimbo kugeuka joka. Kwa nini wamesujudu mbio? Sisi tumebobea katika uchawi, kila mmoja ana digrii kwa uchawi au sio? Halafu tutuambie uchawi tusijue. Fimbo yako ulikuwa fimbo, tunaona sisi, utufanyie sisi kinimacho. Sisi tunazo njia za kukuziba wewe kinimacho, tunataka kutufanyia isifike hapa, utadunda. Lakini kwamba imegeuka joka, halafu joka lile likaja likameza kila joka, mijoka yao waliosema mijoka, lakini si mijoka chochote, kamba vile vile, fimbo vile vile. Kaambia huu si uchawi huu. Haya miujiza kweli haya. Wanajua, si aliyebobea anajua, anajua kwamba hii kweli. Na vile vitisho vya mwanzo vya hotuba yao, taftaru ala Allah kadhiba, mnamzulia Allah uongo, mnasema mimi mchawi. Anajua kama si mchawi, lakini sasa kumridhisha Firaun. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Kumbe na hizo vinacheza cheza. Hata ndio wengine wakajaribu kuawil, kuelezea kwamba hawa wanasema kuna kitu kinaitwa mercury, mada mercury nzito nzito, rangi ya fedha. Ukitupa hapo, ukitoa katika chupa, ukitupa inatembea hivi, inakwenda hivi, inakwenda kwenda. Sasa nasema vifimbo vyao labda umepaka mercury hii, ikipata jua kidogo vinataharaki, vinakwenda kwenda, vinacheza. Zamani tulikuwa tunafanya, tunachukua gololi, tunafanya jalbosi ile ya sigara ndani, tunazengelesha hivi, alafu tunaitikisa hivi, inakwenda tu tu tu, ukitupa kwenye waza inapinduka pinduka, sio? Yani kitu kama hivi, yani si kwenye macho, lakini physics ni hizo, sherehe zake zinasema hivi. Kwa hivyo Musa akasema la, tupeni nyie, khalas, mshakwisha jitihada yenu yote, nguvu zenu zote zimekwisha, basi mmetupa. Na wewe unaweza kuimagine wangapi wachawi walikuweko. Maanake katoa amri kama tunavyoona aya nyingine tutasoma baadaye, katoa nini, wakusanye wachawi huko, hebu kila mji wakitoka wachawi 8, 10, 15 watakuwa ngapi jiji yote, mtaa ule na mtaa ule na mtaa ule, na mji ule wamekusanya, waliosema waliofika 100, waliosema waliofika kwa maelfu, waliosema hakuna madha idadi haijataja katika Qur'ani. Sema unachotaka kusema, lakini sema Allahu a'lam, usitaje kwamba alikuwa idadi kadhaa. Inaweza kuwa hivi, inaweza kuwa hivi, Allahu a'lam. Tayib, wewe umekataa kutaja kwa nini? Kwa sababu haijafika wakati. Wakati wake kufika wakati gani? Wakati Mwenyezi Mungu atanipa katika dakika ile ile na sekunde ile ile. Fanya Musa. Ye Musa anangojea kauli tu, itupe. Itupe fimbo yako, gongo lako litupe. Ndio anasubiri pale, au sio? Hajaja amri hiyo. Kwa hivyo la, mimi situpi, tupeni nyie kwanza. Plan mwenyewe Mwenyezi Mungu kisha plan kila kitu, au sio? Mimi nitafanya tu, la siwezi kutangulia. Mfano wa Yunus Ibn Matta Dhannuni alipoambiwa ataangamizwa mji kama hataki kuamini, baada ya siku kadhaa, alipofika kabla siku tatu kapanda chombo kakimbia. Mwepewa amri utoke, subiri siku tatu zifike. Siku tatu na mimi nitakuwa hapa hapa na adhabu ya kuangamizwa itanifika mimi, bora niondoke. Katoka bila amri. Wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kakiri kwamba alikuwa min adh-dhalimin, alidhulumu nafsi yake kufanya jambo bila kupewa amri. Tizama katika Qur'ani inatufundisha namna gani taa wa chini juu ya yule mkubwa wake. Hamna maskhara, hakuna mchezo. Na ukifanya kosa, basi kosa lako linastahiki upate nini? Natija ya kosa lako. Alipotoka Nabii Yunus ibn Matta Dhannuni, akaenda kaona baada ya siku tatu sije nikaangamizwa, niwe mbali na maangamizi. Nani kakwambia utoke? Walioachia nyuma wamekaa wakafanya dawa pale, wakaaminisha wote, wakaamini. Sasa tazama mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa siku tatu wameamini. Kenda kule katumbukizwa katika bahari, wadhanna la naqdir alayhi, hatumtii katika nguvu, tabu tabu, tutamtia katika tabu, tutamtupa usiku na kiza cha usiku, kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki. Akakaa muda alokaa.
Hakuna siku tatu, siku mbili au nini kama Biblia inavyosema. La, hatusemi kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua siku ngapi. Anapotaka kutaja muda anataja. Sikasema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, sikataja wamekaa katika pango lao miaka 300 naongeza 9. Iongeza 9 ukitaka kuhesabu baina nini? Baina mwaka wa jua au mwaka wa mwezi. Kwa hivyo hajataja. Basi unapofanya jambo lazima ufanye kwa amri. Musa akasubiri na la mudrakun, piga fimbo sasa bahari, pige fimbo bahari itagawika. Sasa hivi ngojea, tueni tupeni nyie kwanza. Mwenyezi Mungu anangojea wakati wake nipe amri. Lakini hata hivyo yukhayal ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Hata hivyo faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Aya ngapi hiyo? Ya 67. Na manake nini? Faaujasa, basi Musa akaingiwa, faaujasa katika nafsi yake, ikamjia katika nafsi yake khifa, hofu. Kuna neno khifa na khufya. Khifa yeye ukitanguliza kabla fe, khifa, udhu rabbakum tadarruan wa khifa, ombeni Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na kwa uoga, kwa hofu. Khifa yani hofu. Na kunyingine tadarruan wa khufya. Khufya nini? Kwa siri siri, kimya kimya. Yakhfa, yakhtafi, anajificha. Kuna yakhfa, yakhtafi, khufya kujificha, Khifa, yakhafu, khauf. Hapa nini hapa? Faujasa fi nafsi khifa, imemwingia, aujasa imemgusa katika nafsi yake hofu. Faujasa fi nafsi khifatan Musa. Hapo ndio tupoona amri ya Mwenyezi Mungu, Amri inapokuja kwa Mwenyezi Mungu kidogo tu, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, anajua yanayopita ndani ya nafsi ya Musa. Pale pale qulna la takhaf, qulna la takhaf, bado kutupa fimbo hapo hapo. Kwanza anatoa nguvu kwanza, ustahimilivu, nakuja kuonesha kwamba yeye fi'lan ana represent power ya Mwenyezi Mungu katika jambo hili, anafanya kwa niaba ya Mola wake aliyemtuma, au sivyo? Kwa hivyo qulna, kwa nini akasema qulna, hajasema qala Allah, hajasema qultu? La, Mwenyezi Mungu anaposema jambo, kitendo chochote anatumia kwa wingi. Qulna, tukasema, sio nimesema. Qultu, nimesema, au qala Allah, amesema Allah. Hapa inasema qulna, tukasema. Na inapokuja kwa mfumo wa taadhim ya kwamba sisi tumesema, dalili ya kuonesha adhamatuk wa kibriyauk wa quwwatuk, dalili ya kuonesha nguvu zako, uwezo wako, utukufu wako. Nakuja qulna la takhaf. Hebu niambie neno dogo la takhaf. Sisi vijoka vinakwenda kila pala, moto umezunguka, upewa jicho, upewa macho yako, lakini pale pale hofu yote, faujasa fi nafsihi khifatan Musa, pale pale qulna la takhaf. Umefahamika hapo? Tukasema nini? Tukamwambia Musa la takhaf, na akiambiwa Musa ndo kaambiwa na Harun. Basi Mola anatuambia la takhaf, si lazima asikie, lakini ambia bwana, amri imekuja hapo, usiogope, achana na wao. Wala sijue kama ule uoga, hiyo hofu iliyokuwa faujasa fi nafsihi khifa, alikuwa anajua peke yake Allah basi. Wote wale wanamwona mbele yake, kwa sababu baina ile kuja hofu na kuambiwa la takhaf hakuna wakati, hakuna hata sekunde. Hajadhihirisha ile hofu yake mbele yao, hata wakaona naona kishaogopa hiyo, naona akapata nguvu. Hakuna. Qulna la takhaf. Tena hajamwambia basi la takhaf basi, kaambia qulna la takhaf innaka anta al-a'la, hakika wewe, anta ni wewe, si mwingine. Innaka inatosha bila anta, hakika wewe Inna ya kutilia nguvu, innaka al-a'la, sinatosha. Lakini la, si mwingine, innaka, hakika wewe, anta, wewe, al-a'la, innaka anta al-a'la. Tukasema usihofu, hakika wewe, ile hata anta hapo itakuwa ndiye. Kwa Kiswahili tukitaka tusilete double, lakini maneno kupa neno kwa neno yalokusudiwa, hakika wewe ndiye. Anta hapa kama badala yake ndiye. Ndiye nani? Al-ala. Al-ala itakuwa nini? Utakayeshinda. Al-ala tunajua subhana rabbi al-ala. Al-ulu daiman ina represent ushindi, ina represent nguvu, ina represent ndo utukufu, ukufu. Tunaposema subhana rabbiya al-azim na rukuu, subhana, ewe Mola uliyekamilika, rabbia, Mola wangu mimi, wewe ni adhim, wewe ni adhim kubwa sana, adhim wewe. Lakini adhamatullah katika rukuu, fasabbih bismi rabbika alazim, sema rabbi subhana rabbil azim. Na unapokwenda chini, wewe umejipeleka, umejidhalilisha chini kabisa, al-adna, uko chini katika dunuu kwako, kujipeleka chini nafsi yako. Mwenyezi Mungu anakuambia la, ufike chini, unyenyekee, uone udhaifu wako na unitukuze mimi kwa mimi subhana rabbiyal a'la, mimi mtukufu kabisa, ana al-a'la. Kuna alin iko juu kitu, al iko juu, a'la juu zaidi kuliko yule, baina viwili unapolinganisha, hadha alin wa hadha a'la. Al a'la, na vinavyokuwa vitatu, si mmoja wao ndo kiko juu zaidi kuliko vyote, sio al a'la. Kwa hivyo uliokuwa juu kuliko vyote viumbe ni mwenyewe al-a'la, subhana rabbi al-a'la. Kwa kadri unavyomtukuza Mwenyezi Mungu, kwa kadri atupotia heshima katika nafsi za watu juu yako wewe, umejidhalilisha kwa ajili yake, nitakuinua mbele za watu ukaona heshima kubwa mbele za watu. Ndio maana yake. Kwa hivyo hapa innaka anta al-a'la, na tunasema al-a'la. Hebu niambie, katika vita kitu gani kilichokuwa na nguvu katika silaha zote? Kuna silaha za baharini, marines, eh? Kuna silaha za nchi kavu, infantry, kuna silaha za hewani, air force. Unapokuwa na silaha ya juu, uwe air supremacy, ukiwa nayo utukufu wa anga, basi wewe ndo mshindi. Inapata ile maana al-ala manake. Kwanza zile ndege zinapiga, alafu baadaye kateketeza kila kitu kwa rahisi tena. Kazi ya nini? Kazi ya wanaoshushwa kwa miavuli na wanakwenda infantry, wanakwenda kwa miguu tena, Maparachutist wanashushwa tu kama digia, wanaanza piga piga, wanateketeza na maliza. Hivi ndivyo walikuwa wakitumia katika vita vya wanaopigana mapasha zamani wa Fursi. Walikuwa wao ndege zao au vifaru vyao pia, hata katika infantry, katika yenye vita vya nchi kavu vinatangulia vifaru, sio matenki, sio? Na tenki zao zilikuwa matembo zamani. Wanakwenda tembo, wanakanyaga kanyaga, wanavuruga vuruga, wanaingia hofu adui, wanakuja wanahujumu askari. Hiyo ni baada ya tanks, eh. Lakini air supremacy haijatokezea kabla, ila baada ya kuanza kuunda ndege. Air supremacy ya utukufu wa anga imekuja hasana tairan ababil kwa Mwenyezi Mungu alileta tarmihim bihijarati min sijil, eh. Kwa hivyo hapa al-ala imechukuliwa kutokana na kwa unapokuwa juu na kwa mshindi juu aliokuwa chini, lakini ala hapa kafasiri moja kwa moja, wewe ndio aflaha. Wao wamesema nini? Nenda nyuma kule tazame aya inasema nini chini, aya 64. Thumma atu saffa, njoni kwa mstari moja, kitu kimoja, nguvu moja, eh?
Waqad aflaha alyawma man ista'la, amejipachika uluu lakini hanao. Ista'la yatlubu alulu, anataka alulu. Tazama hata kauli yao inarejea wenyewe wachawi waliposema nini, waqad aflaha alyawma man ista'la. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, qulna la takhaf innaka anta, sio almusta'li kama ista'la hawa, anta al-a'la, moja kwa moja anasema kwa uhakika kabisa, innaka anta al-a'la, hakika wewe ndio uko juu kabisa, hakika wewe ndio mshindi kabisa. Sasa hapo hofu simeshaondoka, hofu hapo imeshaondoka, innaka anta al-a'la. Halafu sasa taimia majoka ndio mshanzunguka, tazama mingine mshafika karibu na mguu wangu, ya Rabb, nifanye nini sasa? La, nimekwambia la takhafu, usiogope. Kwani Musa hajui kwamba inapofika ile sekunde ya utendaji, basi anapewa amri pale, 0 second ile 10 9 countdown inaanza hapo, ndio imeanza majoka ile countdown, wanasema countdown nini? 10 9 8 7, wanataka kurusha rocket 8 7 3 2 1, pam, ina blast pale, hiyo chuma kinaruka inaenda angani rocket. Hiyo wanaita countdown, unakuja hesabu zile. Sasa kutupa mijoka na zile kamba zao na fimbo zao zile, inaanza countdown pale. Lakini Musa, subiri, usitupe sasa, wacha kwanza hofu iwaingie wao wenyewe kwanza, wale wasiokuwa wachawi waliozungukwa na waliomzunguka Firauni mwenyewe na Firauni yupo pale, waanze kuogopa wao sasa. Halafu inapofika 1 0, ifika 1 alafu 0, sio wa alqi ma fi yaminik, katoka amri pale, na tupa ilikuwa mkononi mwako wa kulia, tupa wa na alqi, tupa ma kile ambacho fi yaminika, kilichokuwa mkono wako. Hajataja alqi asak, kule alqi asak tutasoma leo. Ilikuwa nipitia hata pia aya nyingine sehemu mbalimbali kutoka Araf, kutoka Anfal, kutoka Yunus, kutoka Hud, kutoka Shuara, kutoka Qasas. Tutaacha labda kesho inshallah tutapitia hapa, tutachomoa aya huku na aya huku na huku, tutizame kisa nini, tuipambe kisa chetu tukipambe kwa maalumati mengine. Sasa imekuja amri wa alqi ma fi yaminik. Hii uslubu ya Mwenyezi Mungu, maneno si ya binadamu haya, si ya mzee Mkumba haya, maneno ya Mola mwenyewe. Hapa natumia ma fi yaminik wa alqi asak, wewe utajua mwenye ma fi yaminik. Sio kama pengine una fimbo nyingine umeficha, la, hiyo ilikuwa mkono wako kulia ulioshika wewe. Na hii pia dalili mkono wa kulia una baraka, vitu vingi hufanyi kwa mkono wa kulia. Watu wengine hawakubali hata kuvaa saa mkono wa kushoto, kwamba la, kila kitu anza mkono wa kulia, kula kwa mkono wa kulia. Kwa hivyo alqi ma fi yaminik, umekamata katika mkono yumna, ina yumna na yamin, kuna amani ndani yake. Kwa hivyo walqi ma fi yaminika, alipoambiwa hivyo na akaambiwa kabisa, na ukitupa talqaf ma sanau, utopotupa we Musa kilichokuwa mkononi mwako, mkono wa gani? Mkono wa kulia, basi ujue kwamba itafanya nini? Talqaf ma sanau, kitavimeza walivyoviunda wao. Sanau, sinaa, kutengeneza kitu, kuunda kitu. Ma sanau, wameunda nini? Fimbo na nini, wakazifanya kama vinakwenda kama chochote. Kwa hivyo talqaf, vitavimeza. Ma sanau tena talqaf bimaana kumeza haraka haraka, pap, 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 pap. Mbio mbio. Ukimwona namna gani kunguru anavyonyakua chakula chupu kwa pahala au chura, ulimi wake una nini kama kamba refu hivi, akiona mdudu yule chupu anarusha kule kama rocket speed. Au mfano safari moja nilikuwa ametupa gongo langu na mshipi wangu kule Arabuni, Abu Dhabi, akaja nzia pop pop kapita pale, nikamtilia kibua mbio nikamrushia. Basi bwana, ile alipokuja namna alipokupua kwa spidi, akaona ndoana imemkwaruza ile, alichomoka spidi. Nikasema subhanallah, binadamu Hawezi hata kwenda tone ya spidi aliyotoka yule samaki. Namna anapokuja kakata cha samaki chakula hatari spidi. Na hii dalili ya kuonyesha ikiwa viumbe vyangu nawafanya na spidi kama hivyo. Je, amri inapokuja Mwenyezi Mungu inakuwa eh? Yule joka anasema sio kwamba tablau la talqaf, spidi kubwa zaidi. Alikuwa kila kwa nguvu, maanake mijia kwa mingi, sijui pengine kwa maelfu, Allahu alam eh? Sasa pap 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 pap, wamekwisha wote. Talqaf ma sanau, inma sanau kaidu sahir, walofanya viumbe wote kedi zao hila zao tu wachawi tu. Na akasema wala yuflihu sahiru haithu ata, hashindi hashindi hashindi, hafaulu hafaulu hafaulu. Wala, na Mwenyezi Mungu anasema wala yuflihu anytime, wakati wote ujue kwamba mchawi hawezi kushinda. Wala yuflihu sahiru, na mchawi hafanikiwi popote alipo, haithu ata, aje ajapo, aende aendapo, bure bure. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Inshallah hapa inatosha, wallahu alam.